Rimba.
Nataka msilipe tena kodi.
I want you not to be paying rent anymore.
Sasa mtafundisha wanangu hao wawili
So you'll be tuitioning my two kids here.
na vitoto vidogo vya nasari tu.
They were just small kids in nursery school.
Sasa si mmoja alikuwa wani vile.
I don't know whether one was in class 1.
Sasa muwe mnawafundisha hao
So you will be tuitioning them.
kutoka shuleni jioni, na tulikuwa watatu tunaishi nyumba moja, rumu moja, vijana wawili wa Malindi na vitanda tumebeba kutoka nyumbani,
So from school in the evening, and we were three living in one room. Two boys from Malindi, and we have carried our beds from home.
vitanda vile vya kamba vile vya kuvuruta
The traditional bed that are made of ropes,
na kamba za nini,
the sisal ropes,
godoro ni mkeka.
and the mattress is a mat.
Godoro itoke wapi?
Where do you get a mattress from?
Nilibeba kitanda kutoka nyumbani cha kamba nikapeleka Kilifi
I had carried the mattress from home. That is a mat
mimi na mkeka, ndio nililalia sekondari mpaka nikamaliza.
and a mat. That is the mat I used when I was in school.
Tena tukapita mitihani
And again, we were able to pass the examination.
na godoro ni mkeka na kitanda ni kile cha kamba,
And the mattress is a mat. And the bed is mwakishu bed. We call it mwakishu bed.
kamba ya ukonge ilisukwa alafu imefungwa hivi hivi hivi.
With ropes which are traditionally made here at home.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi tukasamehewa nyumba hapa.
So we were forgiven from paying house rent.
Nataka niwaimbie huo wimbo,
So do you want me to tell you the song again?
mnaujua tayari, wimbo wa kulipa kodi la nyumba,
You already know that. Or the song of paying the house rent.
wimbo ambao ni wa kulipa kodi la nyumba kwa Mungu wa mwanzilishi,
A song that you sing it and it's house rent. The God of the founder mother.
rahisi karibu na bure.
Easy, simple to free.
Kwa hivyo mkipenda Mungu na kwa kidogo chako na kidogo cha yule,
So once you love God, and the little you have and the little you have,
useme mkutano huu sitapitwa,
and you say this crusade never miss the blessings.
kidogo changu ndicho hicho,
Whatever little I have is here.
ni kilo yangu ya mafuta ya kukaranga ndio hiyo,
Oh, my arm of cooking oil is here.
ni boksi yangu ya chumvi ndio hiyo.
Oh, my box of salt is here.
Wakibarikiwa wenye vingi,
When the blessed those who have plenty, and you with the little you have,
wewe nawe wa vichache, lakini kwako ndio vingi utabarikiwa.
but that is the plenty you have, you'll also be blessed.
Wakihesabiwa haki waliotoa vingi,
So they were considered righteous, those who gave plenty, and you'll also not miss anything.
wewe nawe dinari hutakosa. Maana waliokuja saa 1 na waliokuja saa 3 na waliokuja saa 6 na waliokuja saa 9 na waliokuja saa 11,
Because for those who came at 7 o'clock, and those who came at 9 o'clock, and those who came at 12 noon, and those who came at 3 o'clock, and those who came at 5,
dinari ni moja.
they were all given the same dinner.
Hata mwingine akasema, ah, mimi tangu saa 1 wanilipa sawa na huyu wa saa 11.
And even one had to complain from 7 o'clock. But then you have paid me equal with the one who has come at 5 o'clock.
Kweli amekuja saa 11, lakini ametimiza agizo.
Yes, truly has come at 5 o'clock, but then he has fulfilled the instruction.
Lengo ni kule kutimiza agizo.
The aim or the idea is fulfilling the instruction.
Ni kidogo, lakini je, ni agizo la Bwana?
It is little, but then that's exactly what I've been instructed.
Ndivyo amekutuma.
Is that what you have been sent?
Ni vingi kweli, hata watu wanashangaa, ndugu amefanya vingi namna hii.
Truly you have brought a plenty, and even people are surprised with that. Oh, this brother has brought a lot of things.
Ah, na Mungu.
Oh, he has God.
Ni vingi kweli, lakini je, katika vingi vyako hivyo umetimiza agizo?
Truly it is a lot, but is it, with the plenty that you have brought to us, is it fulfilling the instruction?
Agizo la Mungu vile amekuagiza hapo moyoni.
Have you fulfilled what God has instructed you?
Haleluya!
Hallelujah.
Na ni vichache kweli, lakini ndio agizo la Mungu.
And it is little rather, but again, is that the instruction of God?
Haleluya!
Hallelujah.
Agizo.
Is it the instruction of God?
Basi
That's all.
ikawa vyangu ni vichache, lakini ndio agizo.
So even if I have something little, but that's exactly what I've been instructed.
Nikaona maisha ya rahisi huko shuleni.
So I saw a very simple life.
Agizo.
Instruction.
Haleluya!
Hallelujah.
Unahimizikaje moyoni mwako?
How are you instructed inside your heart?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wengi waweza kuwa mwapitwa na baraka sana, maana unaishi humu uagiziki,
That's why many of you are missing the blessings. Because you are living here, you cannot be instructed.
waenda utakavyo, wafanya utakavyo, kule kutimiza tu sheria ya kanisa inasema utoe sadaka, inasema utoe zaka.
You go according to your will. You're doing according to your will. So, fulfilling the law of the church, that you have to give alms, that you have to give tithes.
Haleluya!
Hallelujah.
Inasema uungame dhambi ndio utaombewa.
That you have to confess your sins.
Lakini je, ndio agizo?
But then, is that the commandment?
Hayo unayozungumza ndio agizo?
Whatever you are speaking here, is it what you have been instructed?
Hayo unayoungama ndio Bwana amekuagiza?
Whatever you are confessing, is it exactly what you have been instructed to confess?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio weza kuwa humu hufikii mema ya Mungu, maana huagiziki
That's why you may be here, but you're not able to access the good of God because you're not instructed, receiving instruction by the Lord of blessings.
na huyo Bwana wa baraka. Mimi nikaajaliwa kwa uchache
So I was enabled with the little I had to be instructed.
kuagizika. Haleluya.